Secrets of Heaven. Read understand.
Diplome yote yenye haina kazi ni kusumbuka bure. Buyana yote yenye haina ndoa ni fujo tu. Bunene yote yenye haina makuta ni magonjwa. Francais yote yenye haina biro ni lugha tu saa zingine za ovyo ovyo. Sasa usikuwe unajitia moyo. Mungu wangu ni mkubwa. Atukatale. Tunataka tuone ile ukubwa nje. Nataka ni mchallenge mtu mmoja magharibi ya leo. Mungu wa Biblia aingie kwenye maisha yako, aonekane kwenye maisha yako. Utahubiri Mungu abakie kwenye maandiko alafu wewe mwenyewe huna ushuhuda. Ni Mungu wa aina gani? Biblia inasema ni yule jana, leo na hata milele. Kama alitembea na watu wa kale, lazima atembee na wewe.
Secrets of Heaven. Read understand.
Haiko wakati ya kusemea Mungu mkartie yako. Mungu ajisemee ye mwenyewe. Mungu ajisemee. Kuna mtu hapa aseme amen. Gideon ni shujaa. Nguvu za Mungu anajua nazo, lakini anaendelea kusaga ngano. Siku moja malaika akachomoka. Malaika mwalichomoka ni tofauti na huu malaika wanasemaka mchumba ya maombi. Kuko malaika subseptanti hapa. Hapana ile. Gideon amemwona live. Malaika akikuja lazima akuje na mishangao na kutisha na kuogopesha, lakini Gideon hakuogopa. Malaika anashuka. Malaika haiko saa mwili, haiko Gabriel, haiko voisin yako. Malaika akifika utajua huu si mwanadamu, huyu ni malaika. Maria alikuwa anaogopa, akamwambia usiogope Mariamu. Wakati malaika anashuka anamwambia Gideon, Bwana ni pamoja nawe shujaa. So na wewe unasema amen. Gideon hakusema amen. Bwana ni pamoja nawe shujaa. Gideon akamwambia hapana, usinidanganye. Kama Bwana angelikuwa pamoja nasi. Kama Bwana angelikuwa pamoja nasi. Je, mambo haya ambayo tunayaona ingetupata? Je, tungekaa chini ya utumwa wa Midiani? Zile alama, ile mishangao, ile miujiza baba zetu walituhadisia kuhusu Mungu ziko wapi? Kama Bwana angelikuwa nasi, je, tungeishi haya maisha? Bwana akwe na wewe tu na maride ni kuchezea? Bwana akwe na wewe na ukufie maisha ya upangai? Bwana akwe na wewe na ukwe na madeni mpaka uko na kimbia kartie? Bwana huyu mwenye aliumba mbingu na nchi akwe na wewe tu na njoo uzaraulike hata na watu ambao unashinda miaka. Kuna wakati hauhitajiki kutiliwa moyo, unahitajika kuona ishara. Kuna tofauti ya kuomboleza na kufariji. Kuomboleza ni kuambia mtu nyamaza usilie. Kufariji ni kumrudishia mtu kitu alipoteza. Mwanadamu hawezi kufariji wewe, kwa sababu atakufariji lakini magumu yako yanabakia pale pale. Kwa hiyo awezaye kuleta faraja kwako ni Mungu. Bwana akikwambia usilie, manake atakurudishia kilichofanya unalia. Alimwona mwanamke wa mjane pale Sarepta, pale Naini, samahani, kwa Luka sura 7:11, akamwambia asilie na akamrudishia mtoto wake na machozi kakauka. Wewe ukamwambia mtu asilie na maiti iko pale, atalia tu. Wewe mwambie mtu asihangaike na hana mchumba. Wewe mwambie mtu asilie na iko tasa. Wewe ukamwambia mtu ajitie moyo anenepe na moyo inajaa vidonda.
Mungu hatakuja kuomboleza na wewe leo, atakuja kurudishia kitu ambacho unachokihitaji. Sasa kama Mungu wako ameshindwa, jaribu wangu. Gideon akasema vizuri, kama Mungu angelikuwa nasi, je, mambo haya yangetupata? Ile ni pointi nzuri. Kuja tufanye mfano mzuri Gideon. Gideon ika. Sikia neno ya kwanza. Anakuja anamwambia, usiogope shujaa. Bwana ni we. Malaika akutokea kwambie Bwana ni pamoja na. Sio ungerukaruka. Asante baba, asante baba. Napokea. Naona viatu. Asante baba. Lakini Gideon akamwambia, je, Bwana angekuwa nasi? Biblia inasema avec Dieu nous ferons des exploits. Donc la présence de Dieu dans ta vie, kama Bwana yupo katika maisha yako, lazima maexploit ifanye nini? Kujitapia Mungu mwenye hayafanya kitu ndani yako, hauna Mungu. Na kutosha kwa zile injili za kuchoka na kupeleka katika injili za uzima, injili za muujiza, za kuonesha Mungu yupo wapi. Kuna mtu mmoja yuko hapa aseme amen mara tatu, kwa sababu naona kuna mtu atasaidiwa magharibi ya leo. Mungu akibaki ndani ya maisha yako katika roho, ule Mungu hana kazi. Lakini siku anavaa mwili na anaonekana wazi, ndio hata wapagani wataamini una Mungu. Kumbuka alikuja, alikuwa katika roho. Agano la Kale lote Mungu alikuwa katika roho. Hakuna watu waliokoka. Soma Biblia vizuri utaona wote walikufa katika dhambi. Mpaka alipokuja akakwenda kuwaokoa, akahubiri roho zao kule kuzimu. Katika roho hakuna kitu kilionekana. Siku neno alikubali kuvala mwili na kushuka duniani, njoo siku wokovu ilikuwa ndani ya dunia. Ile ahadi unao katika roho ivae mwili sasa ionekane, na ile ahadi ikionekana watu wataamini. Bwana yupo pamoja nawe na diabete na kusumbua. Yeye anasema mwili wenu ni hekalu la Bwana, ni pamoja nawe, na uko nasingiziwa maneno yenye ujue mwanzo na mwisho, na anashindwa kutetea. Ayubu tu yeye anasema najua mtetezi wangu atasimama. Bwana yupo pamoja nawe, shida ikiwa manake ni ushuhuda ya kesho. Bwana yupo pamoja nawe manake hutaombaomba tena wanadamu. Bwana yupo pamoja nawe. Angalia, kama ulitembea na dini dini unazunguka zunguka katika kusikia sikia Mungu, hautasikia sikia tena, utaona njoo matendo sasa, matendo ya Bwana. Naitangaza kwa mtu wa imani magharibi ya leo, yote uliyoyasikia katika Bwana ivae mwili na iwe yako katika. Haleluya. Mtu anakuaka vya alisikiaka. Ukisikia vitu vya juu utakuwa mtu wa juu. Ya kwanza, Bwana ni pamoja nao. Gideon akamwambia no, angekuwa nami hii maisha singekuwa na. Maana hajakataa kama Mungu haiko na hajakataa, lakini anajua kwenye Mungu iko bia hivi haviwezi kuwa. Akaongeza kitu ya pili, malaika akamwambia simama wende kwa uwezo ulio nao kuokoa Israeli. Kuna pointi nzuri itakubariki hapa. Akamwambia vizuri, simama wende kwa uwezo ulio nao kuokoa Israeli. Napenda kile kitu sana. Turi ya kwanza kukuja kumwambia simama na uwezo ulio nao. No. Alikuja akamwambia Bwana ni pamoja nawe ewe shujaa. Aliposikia maneno ya Gideon ndipo akamwambia simama wende kwa uwezo ulio nao. Uwezo gani aliona? Uwezo aliona kwa Gideon ni jinsi Gideon anamuelewa Mungu. Wakati uko na connaissance ya grandeur ya Mungu ndani yako, ni uwezo fulani. Hata kama hauna silaha, hata kama hauna pesa, Hata kama haujajulikana zaidi, lakini kama ndani yako kuna ujuzi fulani kuhusu Mungu. Angalia, bile vya unasikia muwe njo vya utakuwaka. Kama muwe tu unasikiaka vitu vya yuluyulu, haiko masifa na haiko kiburi. Mungu hawezi permettre uone kitu ndani yako na usikiishi. Impossible. Mungu akikuonesha kitu manake kuna siku utakionaka. Ndio maana kila kyote kiunaona muweye, kenye unaolotaka, kenye unawazaka kia mzuri, mbele uingie mkaburi, Mungu atakupatia nacho. Paske muweye mnakuwaka grandeur fulani. Ambia voisin, ingine haiko kiburi, ingine ni kujijua tu. Haiko kila bwana njo mwenye yuko na ruhusa ya kukuoa. Haiko kila mtu msapatia nimero ya telefoni. Ifo kutana mtu mwanasema njo mwenye nilisemaka huyu. Sasa bamujijuake. Frere, kuokoka na uko garso ni neema. Hata ukwe krizi, ikala pale Mungu ataukumbuka. Tafuta kazi polepole. Ile okovu yenye iko ndani yako ni kitu ya kipekee. Bwana yu pamoja na inuka kwa uwezo ulio nao. Andika hivi: mtu anaweza malizia uwezo ya kuokoa taifa ndani ya kino ya ngano. Unaweza maliza uwezo ya kuokoa taifa katika kufanya nini? Mungu akumwambia Gideon, uende ufunge siku 7, uende upite ku deliverance, uende kumlima. No, aliambia Gideon, uwezo unao, simama na ile uwezo, okoa taifa. Sikiza, Gideon angelikufa anasaga ngano na ndani yake muna uwezo ya kuokoa taifa. Ile sura yenye uko na batu uko unachezea chezea, unazinizini na ile sura juu ya mabenye, juu ya maavoka, ni sura yenye ministre anaweza oa siku utajijua. Au yajijua tu kama ile uwezo yenye uko na saga nao ngano inaweza okoa taifa. Vyenye unawazaka, vita vyenye ushapitia na ukashinda, maadui washashipanga juu yako na ukashinda, inatabiri tu kama uwezo wa Mungu uko pamoja na wewe. Hauko vide. Kuna wenzako wanawazaka na ona logaka, baishafa vyote, bakapeleka foto yako Ijwi, bakaweka dati ya kukuua, kisha Mungu wa kanisa akaenda akasema hata kufa. Manake ndani yako mna uwezo lakini haujijue. Kushindwa kujijua ni kushindwa kuishi maisha yenye unapenda kuishi. Sema niko na uwezo. Unaamini kile kitu? Uwezo ya kuokoa taifa. Gideon anasaga ngano. Inuka na uwezo ulio nao. Nataka nikupatie pointi fulani itakubariki hapa. Hakuna mtu mwenye Mungu aliumbaka vide. Hakuna. Chini ya jua, kila mwenye Mungu aliumbaka kuna kitu Mungu alitiaka ndani yake. Kitu cha pili, hakuna mtu mwenye Mungu aliumbaka na kenye alikupatiaka. Nirudilie, itakusaidia sana. Ya kwanza mimi nasema hakuna mwenye Mungu aliumbaka vide. Ule mtu haiko. Na kenye Mungu alikupaka, hakuna kenye mwenye Mungu alipatiaka kiako. Ndio maana mdunia mtakuwaka remplacer wa mwingine. Ukipenda tu tuishi vizuri mdunia, tuitikane tu. Kenye hauna mwenzako yuko nacho, una. Yesu ni neno, lakini Yohana Mbatizaji ni sauti ya mtu aliye.
Yohana ni sauti, Yesu ni sauti. Bila neno si ni fujo? Na neno bila sauti itaenda wapi? Manake Yesu iko na lazima ya Yohana sauti, na Yohana iko na lazima ya Yesu neno. Ule tu mwenye unaikala naye pale uko na lazima yake. Ambia jirani niko na besoin yako. Geukia mwambie na wewe niko na besoin yako. Kila kia uko natafuta kiko mbinguni, kiko disponible kumikono ya jirani yako. Acha tu niwaelezee wazi kama hakuna kenye kiko mbinguni. Mungu ashamaliza yote, akaiacha mikono ya watu fulani. Hivi sasa uko unatafuta franga, ziko mbinguni? Haiko mfuko ya jirani yako pale, haiko mkonte yake. Akosa mnielewe. Na hii kuomba Roho Mtakatifu shuka haiko mbinguni. Ni kutokujua maana tu ya ufunuo. Roho alishukaka zamani na akafanya makao. Ukitafuta uponyaji haiko mbinguni. Uponyaji iko kumikono ya mitume. Mungu aliweka kila kitu. Ukitafuta ndoa haiko mbinguni, iko kumikono ya watu wa Bwana. Nani yuko hapa ananisikia? Ndio maana Mungu akamwambia Petro, chochote utakachokifunga hapa na mbinguni kitafungwa. Hatuishi wakati yenye mbingu ndio itatenda. Tunaishi wakati yenye dunia ndio itasema na mbingu inafanya. Maana chote unachokitafuta kiko hapa. Jifunze tu kuongea, jifunze tu kuamini, na utapata kenye unahitaji hapa. Nani amenisikia vizuri? Na haikuanzia Agano Jipya. Si Yesu Mungu alimuuliza Musa, unataka tufungue bahari ya Shamu, unalialia sana uko na ilikuwa duniani, ilikuwa mbinguni. Kwa mkono ya nani? Angalia mkono yako. Sema siko vide. Kwa mikono yangu kuna kitu. Kuanzia leo maisha yangu inabadilika kwa sababu naamini Bwana ameniumba na kitu. Praise Lord. Petro anaambia kiwete, sina fedha wala dhahabu nilicho. Unajua maana yake? Sina fedha wala dhahabu, mais je ne suis pas vide. Hata kama sina fedha, hata kama sina dhahabu, lakini ndani yangu kuna kitu kiko. I am not empty. Je ne suis pas vide. J'ai quelque chose à vous donner. Hata kama leo uko locataire, hata kama hauna chochote, na kia kuinformer kama tu as la chose de Dieu en toi. Kuko kitu Bwana alifanya ndani yako. Weka mkono juu, sema siko vide. Fedha sina, dhahabu sina, lakini tena naipandisha dimension entre fedha na or, ya wapi ya bei? Muna comprendre kama oro iko bei kushinda argent? Sikia vizuri. Anasema sina fedha, maana fedha iko chini. Sina dhahabu nilicho, c'est-à-dire fedha iko chini kisha oro inapanda, na kenye niko nacho iko yulu ya fedha. Na alitamwambia siko muparvis kwenye kulikuwa argent, siko mu lieu saint kwenye kulikuwa dhahabu, niko mu lieu très saint kwenye gloire ya Shekina iko. Hata kama huyakuwa na viatu leo, na kia kuambia ndani yako kuna kitu tu ya ajabu yenye iko. Na kama huyakufaka mpaka leo, jumuwe muko kitu. Nani mwanaamini haiko vide hapa? Alete makofi kwa ajili ya Yesu. Na ungelikuwa uko wake na kitu kama uko wake na vita. Ona watu wenye haubayua hata wanakuikalia murenyo, banakushinda miaka, banakushinda franga, po wengine hawayuko walianzia maisha yao, banakuikalia kutukana. Manake wenjo president, wenjo komanda, wenjo chef mwa ile réunion, wenjo kamanda mwa ile réunion.
Bwana anajua hauyakuwa na radio ya kuvumisha jina yako. Acha maadui wakuvumishe vumishe baseme seme. Ile yote ni juu ndani yako mko kitu. Sasa magharibi ya leo acha kulialia, simama, inuka kwa uwezo ulio nao. Usitafute vya mbali, kwa tumikisha kile kitu unacho. Kuna mtu hapa aseme amen. Leo nishateseka, nishazaraulika, mea hukukufaka. Nishatukaniwa lakini haukuishaka. Hata wananichukiaka meba ya kushanjaka maisha. Unajua ni juu ya nini? Huko mchaguliwa. Nani kwa hapa leti makofi kwa Yesu? Nilisema sitakuhubiri, sitakufundisha, ndakuexhorte tu kidogo mpaka uchallenge akili zako. Mungu aliyua uzaliwe mjamaa yenye hamuna nyumba, wewe ndio utabauziaka we. Utageuza baba yako héritier. Unaamini kile kitu? Babako ataanza kuita daddy. Inuka, simama kwa uwezo ulio na. Gideoni akasema mimi ni nani? Katika jamaa ya Manase niko wa mwisho, na jamaa ya Manase nayo ni ya. Acha nifanye mfano hapa. Mkie nyi wawili. Peti na wewe kuya Salomo. Mkie msimame hapa nikupatie point. Hii itakubariki. Mimi ni nani? Msimame hapa. Mgeukie huku. Wewe kuya hapa frère. Mnajua huyu? Huyu ndio Yakobo. Huyu ndio Manase. Huyu ndio Efraim. Sema Manase. Sema nani alikuwa mkubwa? Si ndio alikuwa mkubwa? Mdogo ni Efraim. Yakobo kipofu, Aisha zeeka. Mtoto wake Yusufu analeta babariki watoto vizuri tu, anatia huyu kudroite, anatia huyu kugoshi. Hiki kivye kisha kwa kipofu kuliko kibariki hivi. Fanya hivi. Sasa fanya hivi. Okay, sawa. Anakamata gauche yake. Unaelewa kama muivi maana yake gauche iko huku. Est-ce que tuko pamoja? Selon Joseph, gauche iko, anakamata droite anatia kwa huyu. Manake anainua Efraim, anashusha Manase. Nisikie vizuri, nitafungua kitu itakubariki hapa. Anainua huyu parce que mkono wa kuume ni connaissance, mkono ya gauche ni ignorance. Juu maandiko nasema unapotoa sadaka mkono wa nini? Wa kushoto usifanye nini? Donc mkono ya kushoto ni batu wenye abapashwe juu. Ni watu wenye akili mkichwa hakuna, ni wajinga, ni wapumbafu wa dunia hii. Anaweka Efraimu nafasi ya Manase, kisha akasema hivi, mbona mzee niliwapatia watoto uwabariki vizuri, huyu ndio mkubwa. Yakobo akasema najua kenye niko nafanya. Kwa tafsiri moya, dunia inaweza kuweka kugoshi, lakini Mungu atakutia kudruati. Mesia kuwa pale. Mungu anaweza kuweka kudruati na watu walikutia wapi? Mimi siko pale. Kwa tafsiri nyingine, Yakobo naye anapana venye alipataka juu nilicho nacho sinapata baraka za vile. Kumbe amkumbuke vizuri baraka ya Esau. Ukiangalia vizuri mulimwengu wa kiroho sana, weka hii sinye. Hii sinye ni X. Manake anatabiri kama hii ni generation X, ni generation inconnue. Sasa Manase iko mu generation inconnue, generation yenye haijua, haina mwanzo na haina mwisho. Na hawa wapumbavu, watu wasiojulikana, njoo yenye Mungu anakiaka tafuta awapatie historia ya ajabu.
Mtu mwenye hana baba, hana griffe. Baba yako anajulikana mwa Goma. Sio kama uko tu generation 5. Balikuachia nini mwenu? Haiko madeni. Sasa Mungu anaacha Efraimu, anakia kamata mjamaa ya nani? Ni jamaa kwanza ya mwisho. Tena aka ka Gideoni ni katoto ka mwisho. Donc ni wa mwisho muba ayonaka huko maskini ba maskini. No. Ba maskini wanapishana me sasa wewe njoo graduate mba maskini. Ayonaka huko wa mbaya mba mbaya. Ayonaka huko mfupi mba fupi. Sasa huyu njoo wa mwisho muba mwisho. Me malaika anakia mwambia uko shujaa. Inuka kwa uwezo ulio na. Malgré ma déception, malgré ma injure ya watu juu ya maisha yako, hauko resultat ya maneno ya wanadamu, hauko kenye watu walisemaka. Na kuya sama, hapana sa malaika, ni malaika. Jina yangu nani? Jina yangu nani? Mala Gabriel ni nani? Ushasikia malaika Paluku au malaika Kambale? Na kuya sa malaika tu kukwambia kuna uwezo wenye uko nayo. Nani kwa hapa lete makofi kwa Yesu. Biblia yangu inasema ile siku Ana alikuwa na uchungu na akapanda juu ya madhabahu. Nikiingia kwenye pointi za maandiko, Ana hakuzalaka na neuf mois, Ana alizala na siku moja, kwa sababu kiufunuo Biblia inasema utazaa kwa uchungu. Alipokuwa na machungu katika moyo wake, ilikuwa inatabiri kwamba anakwenda kujifungua Samueli. Na kukaa kule nyuma, akapanda mpaka kwenye madhabahu. Kuhani akamwambia Ana, mbona unalewa? Na akasema, Bwana wangu sijalewa, na mimina roho kwenye madhabahu ya Bwana. Ningelikuwa ningemwambia Ana, haumimine roho kwenye madhabahu ya Bwana. Ulipanda madhabahuni kwa sababu mtoto utakayemzaa ni kuhani atakayekaa madhabahu. Ukiona unaendelea kusogea sogea mbele, manake ndani yako mko grandeur yenye iko na kupeleka mbele. Hii ndio maana marafiki yako ni watu ya maana, unapendewaka na watu ya juu juu, juu ndani yako mko excellence ya hatari sana, ndio maana unasogea. Sasa wakikwambia patro jambo, usiseme hauna kitu, itika tu ile maneno wako nasema itavaa mwili siku moja. Ana kwenda kumazabau ilikuwa remplacement ya kuambia Eli, we unatoka mukuhani na mtumbu ya tasa, mnakuya kuhani mwenye atakaa kumazabau. Kuna watu Mungu atatosha nafasi juu ya kuikalisha ile nafasi. Na niko natabiri kwamba mwenye na ukipe fasi yako aiache magharibi ya leo na uikamate katika J'aime l'excellence. Lakini ya nani ilifungula bahari? Ya Musa. Jumai najua huyu tunamuiwa depuis zamani, ana maîtriser hii makopo. Vile wenye viko na kutesa vile tu abikuue, binakuongezea revolution ya ajabu. Na ukisoma Biblia vizuri utarudia nyuma kidogo, utaona ule mtumishi wa Mungu Daudi mpori aliua nini? Simba. Na komba yake ya kwanza ilikuwa ya nini? Simba. Ya pili, unanisikia vizuri? Ya kwanza ilikuwa simba, ya pili ilikuwa ours. Bilipanganaka vile juu ya nini? Unajua nature ya ours. Ours ukiikimbiza inaweza rudia. Mais ikikamata position ya kukufuata, hata ione moto itapita mumoto. Donc ours ni genre ya watu benye basikie conseil. Kama colère zinampanda, kama yafa dégâts. Ours njo nyama yenye kwake na obéissance, haina, haiwezi tii. Sawa? Simba kisha ours. Mais Daudi naye ni lion. Iko mgeneration ya Juda.
Sitakuwa pale vizuri, lakini unielewe vizuri. Ukisoma 1 Pierre 5:6 inasema muwe na kiasi na kuangalia, kwani adui yenu kama shetani anatafuta mtu amumeze. Oh, mi naona ule adui wetu kama simba, shetani. Ndio maandiko nasema adui wenu shetani kama simba, comme un lion, anatafuta mtu amumeze. Haiko veritable lion, lakini iko kama simba, anatafuta mtu amumeze. So, ukiona sasa David aliingia mchamp de bataille, Goliath alikuwa anatafuta nani? Amsomake maandiko. Goliath alisema kama muna mtu kule mumutume huku. Donc Goliath ni kama na Sauli ni kama urse, juu alishindwa kutii akaingia mnjia mbaya. Daudi kupiga simba na urse mpori ni unabii kuangusha Goliath na kuangusha Sauli.
Secrets of heaven. Read understand.
Na nikasema hivi, Mungu alijua kama Yesu hatakuwa na mwili ya kutore msalaba. Juu Yesu ni mtu wa majene. Sasa ikaomba azaliwe kwa menuisier. Parce que msalaba ni deux choses, ni mbao na misumari. Or kwa menuisier ni kope, ni tizi ya kunyangula mambao na misumari kila siku. Siku aliona msalaba angeshindwa tena, alijua kama niko na hii entraînement depuis kupale ya kunyangula mambao. Mateso yenye uko napitia haitakuua, ni preparation tu. Ukiona unaachiliwa sana, maana utafungulaka orphelinat siku moja. Wewe ndio utakuwa PDG wa kutia watu moyo. Ukiona uko na vidonda vya moyo sana, utakuwa mfariji wa ajabu. Sasa acha nikutangazie kwamba uwezo uko nao. Hata ukwe msagangano, hautakufiaka mwa ile kazi. Utakufiaka mbinye Mungu alikuumbiaka. Niko naona mtu mwenye Mungu atachange domaine magharibi ya leo. Akutoshe mwa ile domaine, akupeleke mu domaine yako ya kweli. Sema napokea. Sasa leo tunakwenda kuomba alama. Mwa hii maombi alama, ujiattendre na quatre choses. Kama uko na fiancé na iko plan ya Mungu, atakuacha. Ile ni alama. Pale amseme amen. Kama uko tu na rafiki na iko volonté ya Mungu anakutoka hako, usimkaze kaze. Mie mtu mwanajisikia kutoka karibu yangu siwezi mkaza. Maana Mungu anaya kama hii ilikuwa poison ya kesho. Sasa Mungu anaona kule mbele vitu vingeharibika, anampatia roho ya kutoka. Hautaolewa juu ile fiancé iko, utaolewa juu promesse ya Mungu juu yako. Sasa usishikwame hata kwa mtu mmoja mwenye anajisikia kufanya nini? Kila jibu yenye utaonaka nyuma ya maombi njoo jibu. Sasa inaomba imani. Inaweza kuwa haiko njoo ulikuwa na wazii. Njoo yenye Mungu alifanya. Mungu akupatia kitu kile uliomba, anakupatia kile kinakufaa, kile kinakustahili. Nilifundisha vile mfei siku moja, papa mmoja akatoka akaenda kwa nyumba, nyumba inalungula. Sasa apotre alisema kila jibu nyuma ya maombi ndio jibu. Nyumba ya kupanga. Akaniita akaniambia, papa ulisema hebu siku. Nikamwambia kila jibu nyuma ya maombi ndio jibu. Sasa jibu yangu hii nyumba inalungula. Nikamwambia njoo jibu. Vitu yote inalungula na ilikuwa nyumba ya kupanga. Patron wake wa kazi akamwambia vile nyumba inakulungulia, kwenda hata kwangu muvile ikale mbueri ya makuku. Akanambia papa nishakuwa mbueri. Hii njoo jibu. Nikamwambia njoo jibu. Sio changer mahubiri, sio changer imani yangu, juu yako binakatala. Alikuwa alishapanga au moins 24 ans ni locataire. Ile mwele bueri akakia sa papa mimi naleta sadaka, Mungu wako nipatie hata franga nipange kanyumba. Nikakula lar, nikamwombea, hakupataka hata enka. Kanaba savie, nilipana sadaka na unasemaka sadaka naletaka muujiza na niliomba hata franga ya garantie. Nikamwambia mzee, kila jibu nyuma ya maombi. Eske mnakumbuka fasi kwenye Elisha anaambia Elia, nipe roho yako maradufu. Akamtupia nini? Koti na roho inafanana. Kila jibu nyuma ya maombi.
Patron akabakaumite Kinshasa, akaenda Kinshasa, Kinshasa akainuliwa. Simu akamuita kwa telefoni akamwambia, nilitaka kuambia kama ile parcelle kwenye unapanga pale kuna ikala, hauko tena locataire, document yote ndakutumia, ile parcelle ni yako. Papa kakeko ananiambia papa, kila jibu nyuma ya maombi njoo jibu. Est-ce que c'est facile? Unaambia Daniel yuko anaomba Mungu, nyuma ya maombi wanamtia mpango la simba. Unaweza amini kile kitu? Huko tureke bro shaka yanda, wanaambia acha rebo shaka. Kamba hizi. Anaambia naenda hapa, no, utaonea kule mbele. Anafika mule, wanamtia pango la simba, anaona ndani simba ina ngoroma. Mungu hawezi kuweka mjaribu yenye haina identite yako. Mungu alijua kama Daniel ni mtoto wa Yuda na Yuda ni simba. Sasa simba na masimba haziwezi kulana, zinaheshimianaka. Pili nikasema siku moja kama puissance na grandeur yenye iko muwe kote kote ndake itaambukiaka. Kama we Yusufu ni mtu wa mandoto, ukiingia mprizo bataanza lota taba lotake juu we mtu wa mandoto utaba mandoto. Na kama we Daniel ni mtu wa mafungo na maombi, ukiingia mpango la simba, simba nao itafunga, haitakula ile siku juu natire yako ya jene itabaambukia na watakaa kimya. Walipotupa Daniel, simba ikaangalia ni simba ingine meiko na migulu mbili. Haiko migulu ine, ni ya parole na prière. Sasa simba ikasema hii ni ya wapi? Daniel akaanza kanyaga makrani. Iko nasema mro, hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Simba zilifunga juu mwenye aliingia mle ni kiongozi wa mafungo. Jina ngoroma, naambia no, nyie mwache blagi. Hamwezi nigusa. Asubuhi mfalme akakuya. Akasema, Daniel, je, Mungu wako alikuokoa na wale simba? Akamwambia mfalme, uishi milele. Mungu aliona sina kosa kwako na kwake. Kwa hiyo malaika walifunga vinywa vya simba. Simba kimya, simba kumbe hii simba inaongeaka. Hii simba iko na neno. Wakatupa eshel mule mtundu la simba. Mungu ainuake na kamba, Mungu anainuaka na eshele, hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi, unapanda polepole. Simba ziko naona Daniel akapanda mpaka juu. Oro Biblia inasema ukipokea mtumishi wa Mungu kwenye miguu yake na kanyaga, baraka zinaingia. Yusufu alikanyaga munyumba tu ya Potifa, baraka ikaingia. Vile tu simba zilipokea Daniel. Sasa Daniel anatoka, simba itakula kartie ya watu. Juu miguu ya Daniel ni baraka kwa simba. Mfalme akasema akose simba azikulake tena, akose simba zishaacha kukula. Wakaenda kamata baadui ya Daniel. We ulikuwa mrenyo? Akasema ndio nilikuwa mrenyo. Basi baisha uadui, asema abayamuua. Kamba. Bibi yako kamba, mtoto wako kamba, shangazi yako kamba. Oh, hapana, bibi yangu akukua sasa vile tu ulimwaka kamba. Vile njoo Mungu atamaliza kizazi iko na kuchezea. Vile tu kizazi iko nafanya vile. Kamba, kamba, kamba. Twende tundu ya simba. Walipofika pale wakaona Daniel iko juu. Sasa iko Daniel, asa Daniel huyu. Mfalme akamwambia mwenzenu lala mule. Na nyie kama mko wanaume. Oh, pardon, tunaweza ongea no. Oro simba zilala mjeni. Na wewe peko na hiyo njala ya jeni. Banakamate wa kwanza wanamtupa, damu ikaruka. Kama ilikuwa mushi asema tuna mafa. Kama ilikuwa murega na wamale. Kama ilikuwa mnyanga na Damu inaruka inaruka. Bote wanaisha. Mfalme akaangalia Danieli akasema, ainuliwe Mungu wa Danieli. Kila jibu nyuma ya maombi. Tusimame wakati inaisha.
Secrets of Heaven. Read, understand.